Kwa jina ninaitwa Solomon Geoffrey Mushi. Mimi ni afisa biashara lakini ndo msimamizi au meneja wa soko la Kisutu jipya hili. Soko hili limejengwa karibu takriban shilingi bilioni 14. Ni soko la kisasa. Na katika masoko ambayo matatu makubwa ambayo yamejengwa hapa Dar es Salaam. Tunasema asante kwa serikali zetu kwa kazi kubwa walioifanya. Masoko haya yanasaidia kutoa huduma mbalimbali kwa watu wa kada mbalimbali, kuanzia watu wa chini mpaka wa juu. Hii inatupa fursa kwa wafanyabiashara wengi na wafanyabiashara wadogo na wakubwa kufanya biashara kwa kiwango ambacho wao anachoweza. Lakini pia inatusaidia sisi kama maafisa biashara au mameneja wa soko kupunguza watu ambao wanakuwa mtaani ambao inadaiwa kwamba hakuna nafasi. Soko letu la Kisutu nafasi bado zipo, ila dhana ambayo iko kwa watu ni kwamba huwezi kufanya biashara gorofani. Mimi nasema hapana. Biashara nyingi sasa hivi ni za kisasa. Biashara yote mimi ninavyojua na ilivyo, anayetaka kununua, anayetaka kuuza, kitu cha kwanza unapatikana wapi? Yako iko mitandao. Hata kuna mtu anataka chakula yuko Masaki, anapiga tu simu, anaongea kwenye WhatsApp, anapata, anachagua, unaletewa. Kwa hiyo zana kwamba lazima unane mtu kwa mtu, hiyo zana mimi nafikiri ianze kupungua, kwa sababu ukisema tukibakia katika masoko ya chini, je, tutajenga soko kubwa la kubwa kiasi gani kuchukua watu 10,000 au 5,000? Lakini tukijenga ghorofa 5, 6, 7, watu 5,000, 6,000, 7,000 wataingia kwa pamoja. Na issue ni kwamba location ya biashara yako iko wapi na unafanya nini, ndio cha muhimu.
Kwa majina yangu mimi naitwa Emmanuel Mbise, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa pembejeo katika soko hili la Kisutu ambao ni wahanga kutoka soko la Kariakoo. Kipekee kwanza tunashukuru serikali pamoja na serikali ya mkoa kwa kutuwezesha kuwepo katika mazingira rafiki ambao ni ya wafanyabiashara. Tumepata soko ambalo ni bora, lina miundombinu ya kisasa, na tunaendelea kuishauri serikali ijenge masoko kama haya kwa sababu wafanyabiashara wengi wanaohitaji kufanya biashara sehemu nzuri. Changamoto tulizonazo hapa ni chache ambazo zinaweza kutatulika, na tunaendelea kuishukuru uongozi wa hapa soko la Kisutu ambao unafanya kazi kwa kushirikiana na wafanyabiashara. Tunaendelea kuwaomba wateja wetu walioko mikoa mbalimbali, huduma zote za kibiashara ambazo zilikuwa zinapatikana pale Kariakoo sasa zinapatikana hapa soko la Kisutu ambalo lina maboresho mengi. Ukija hata mlemavu unaweza kupanda katika soko hili, ukija mtu wa aina yoyote unaweza kufika katika soko hili. Kuna huduma mbalimbali, kuna huduma za mboga mboga, kuna huduma za nafaka, kuna huduma za pembejeo, kuna huduma za vifaa mbalimbali ambazo zinapatikana katika soko hili. Tunaomba wateja wetu popote walipo waendelee kukaribia. Huduma zinafanyika kwa kila njia na kwa kila namna ili kuwafikia tu wafugaji na kuwawezesha kutoka katika jembe la mkono kwenda kwenye kilimo cha kisasa zaidi.
Naitwa Zanura Swai, ni mmojawapo wa wafanyabiashara wa pembejeo za kilimo tuliotoka soko kuu la Kariakoo tuliounguliwa. Kwa sasa tuko maeneo ya Kisutu, tumehamia hapa. Tunaishukuru kwanza serikali kwa kutupatia maeneo. Tunamshukuru sana mama, tunawashukuru pia na wengine kwa kutupatia maeneo. Asanteni sana.
Karibisha wateja wetu ambao mlikuwa mjui kama wahanga tulienda wapi. Sasa hivi tuko Kisutu, mazingira ni mazuri, soko ni zuri sana, kuna nafasi. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wetu na imani mlikuwa mjui mahali tupo. Sasa hivi tupo Kisutu, tumehamishiwa Kisutu. Tunashukuru kwa kuwa biashara yetu inaendelea na ni nzuri sana.
Mazingira ni mazuri sana, tunashukuru serikali. Changamoto ni wadau wetu, wateja wetu hawajui tuko wapi. Kwa mpaka sasa hivi tumejitahidi, tumejikusanya kusanya huku na huku, tumeshikana ndugu jamaa na marafiki, tumeanza kuanzisha biashara yetu kama mnavyoiona. Kwa hiyo tunachowaomba ndugu zetu, wateja wetu wapenzi, karibuni sana, tupo soko kuu la Kisutu.